Yes, mimi naitwa Kasamalu, niko maeneo ya Tabata Kinyerezi. Hapa kuna tukio kubwa ambalo limetokea, ni mume kumkaba mkewe mpaka kufariki. Yaani amemkaba hapa kwenye kolomelo na kupoteza maisha mkewe. Sasa hapa nipo eneo la tukio, lakini niko na mwenyeji wangu ambaye ni mdogo pia wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Diana. Huyu hapa ni mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Wastani. Kaka, pole sana.
Asante sana, asante sana.
Safi. Tumepigiwa simu tukaambiwa tukio limefanyika maeneo haya Tabata Kinyerezi. Nataka kufahamu Diana dada yako, wakati unapokea taarifa ya kifo chake ulikuwa wapi na chanzo hasa cha mumeo kumkaba Diana mpaka kupoteza maisha ni nini?
Kiukweli taarifa nilizipata nikiwa niko nyumbani. Nilipigiwa simu na mama, kaambiwa hebu nenda kule kwa Diana na hali haiko shwari. Ndio ikabidi tufuatane twende kule kwa Diana tukaangalia hali halisi ilikuwaje. Kwa hiyo tulipofika kule ilikuwa ni mshtuko kidogo, sababu yule ni dada afu na muhusika yuko pale amekaa amerelax, ni kitu cha ajabu sana.
Yaani mhusika alikuwa kafanya tukio afu kama karelax katulia.
Kabisa kabisa.
Sasa
Unajua kwa hali ya kibinadamu na hali ya kiukawaida, kukaa na maiti ndani umeshaiua, jambo ambalo sio la kawaida, sio la kawaida kabisa.
pole sana mzee.
Asante sana.
Walikuwa na magomvi kabla ya mauti kumkuta marehemu?
Kabla ya mauti sijasikia ugomvi baina yote na mume wake. Sijaisikia kwa sababu Diana hajawahi kutuambia kama yeye ana ugomvi na mume wake au la. Yaani tumepata taarifa kwa mshtuko, jambo ambalo hatukutarajia kama litaweza kutokea. Kwa sababu ungekuwa na ugomvi tungesema una ugomvi ulikuwepo siku mbili au siku tatu nyuma. Lakini jambo limetokea ghafla, ni jambo la kusikitisha kidogo. Ndio.
Pole sana. Kwani Diana na mumewe namna ambavyo walikuwa wanaishi wakija hapa nyumbani kwenu walikuwa ni watu ambao wanaishi kwa namna gani? Yani walikuwa wanaishi kwamba wana baadhi ya sintofahamu. Na la pili, mpaka mumewe anafanya kwa kitendo alikuwa yuko sawa maybe, yani alikuwa katika hali gani?
Yaani mpaka wanakuja hapa nyumbani kiuhalisia, yani wako vizuri. Nikimaanisha yani unaweza unakuja kwa pamoja muda mwingine, tunakaa nao, tunapiga nao story, tunakula nao mezani. Tu yani huwezi jua kama kuna ugomvi baina yao. Yaani hatuwezi jua kama kuna ugomvi baina yao kwa sababu ni watu ambao tunapiga nao story. Kwa sababu siku kabla ya tukio, wiki iliyopita Jumatatu, I think ndio nilikutana na mume wake. Tukapiga naye story, akaja nyumbani akamwangalia mtoto sababu mtoto tunakaa naye nyumbani. Yaani iko kawaida kabisa. Sasa sijui nini kilimpata siku hizi mbili tatu hapa ambacho katupelekea hadi kifo cha Diana, kwa sababu Diana yeye anakuja kila siku. Akitoka kazini, yeye kumuona mtoto.
Muona mtoto.
Akitoka kazini lazima apite hapa amuone mtoto, then ndo aende kwake. Au asubuhi muda mwingi kabla hajaenda kazini anapita hapa anamuona mtoto, then anaenda kazini.
Alikuwa na usafiri wake mwenyewe.
Ndio na usafiri wake.
Okay.
Yeah.
Mumewe alikuwa wakati anafanya ile tukio alikuwa yuko sawa ama alikuwa ametumia baadhi ya vilevi nini?
Kwa sababu tulivyofika nyumbani, tulipomkuta pale alikuwa na Keivanti ndani, pombe kali.
Kisha ipige kidogo.
Ameshaigusa kidogo. Ameshaigusa. Kwa sasa alivyotuona, kwa sababu tulipopata taarifa tukaenda na polisi, hatukuweza kwenda peke yetu kwa sababu kupata taarifa kama hiyo lazima uende na polisi. Tukaenda na polisi. Kuingia ndani, kwanza tukamwambia fungua mlango, akawa anabisha, alipoona polisi akawa anakamaki sasa. Ndo akachukua pombe, akanywa, chukua vidonge akala, ili mradi na yeye afanyaje? Avute, apoteze uhai. Sasa bahati nzuri polisi wakamwahi, kampeleka kupata huduma ya kwanza, fanyia matibabu, sasa hivi ni mzima. Sheria inasubiri fuata mkondo wake.
Okay.
Ndio.
Kuna namna yoyote ninyi mlikuwa mnawazuia shemeji yenu maybe asinywe pombe? Inaonekana kwa ni tabia yake labda kunywa pombe sana.
Kiukweli tulikuwa tunazuia. Kwa mfano unaweza kukuta akija nyumbani hapa, sababu hapa tuko karibu na vinywaji vingi vinatuzunguka. Kama akitaka kunywa lazima tunamwambia shemwe, hichi kitu acha. Pombe sio nzuri. Pombe sio nzuri. Kwa hiyo tunamshauri muda mwingine, hasa muda mwingine labda akituona anatukwepa, akifanya hiyo anatukwepa ili mradi tu asipate yale maneno ambayo tunamwambia.
Nilibahatika kusikia story pia kwamba alikuwa kidogo na tatizo la afya ya akili na pombe zilimfanya awe na shida kama ya afya ya akili hivi.
Hizo story ni za kweli kwa sababu akinywa pombe anakuwa kama na Yaani akishakunywa pombe nyingi sana anakuwa kama yani anachizika kidogo. Anaweuka fulani hivi. Lakini baada ya pombe kukata anakuwa normal. Ndio.
Ile shida mlifanikiwa kuitatua kwa namna yote ile kumsaidia ili akiwa anapiga vitu vyake kidogo hiyo hali ya akili kuyumba ikate kabisa?
Ndio, hiyo shida tuliitatua.
Alikaa sawa kabisa.
Anakaa sawa kabisa kwa sababu shida ni sio kana kwamba ni kila siku, yani akisha kunywa tu pombe kwa sababu unajua mnywaji wa pombe anakunywa kidogo anaacha, sasa anapiga nyingi at once. Sasa lazima lakini akishakuwa sawa yuko vizuri tu. Yuko vizuri kabisa.
Familia ya mumewe imetoa ushirikiano wote katika huu msiba mpaka hivi sasa? Wamekuja baadhi ya ndugu zake hapa?
Yani kwa kweli kwenye upande wa mume wake, yani upande wa mume wake kiukweli ushirikiano ni mdogo sana. Kwa sababu baadhi ya ndugu zake tunawapigia simu, ilitokea ile tukio lilivyotokea, wengine watupokelea simu, wengine watupokelei kabisa.
Hakuna ushirikiano kutoka familia ya mumewe ya mwanaume?
Ushirikiano ni mdogo sana. Mpaka anakuja tulitegemea wazazi wake wa respond mapema kwa sababu ni tukio kubwa hili. Lakini ushirikiano unakuwa ni mdogo sana. Tunashindwa kuelewa nini shida.
Kwa hakuna ndugu yoyote aliyokuja mwanaume hapa katika huu msiba?
Amekuja tu mama yake na dada yake basi.
Kashaondoka.
Na washaondoka. Na washaondoka. Yaani kitu ambacho sicho kabisa.
No. I see.
Ndio.
Kabisa. Na mtoto ambaye umemwacha ni ana umri gani?
Mtoto ana mwaka na miezi mitatu. Ana mwaka na miezi mitatu.
Okay.
Bado mtoto alimwacha.
Mnazika lini? Pengine tungetamani kujua mnazika lini ili watu waweze kufika mbalimbali kushuhudia mazishi ya dada yetu Diana.
Ratiba za kuzika, kwanza kesho mwili utakuja nyumbani hapa jioni, utalala nyumbani, and then Ijumaa watu watafanya taratibu za kumwaga hapa nyumbani. Baada ya hapo misa itakuwa ni saa 6 pale Katoliki Kinyerezi mwisho pale. Misa ya kumwaga pale. Baada ya hapo, baada ya misa, safari ya kwenda Rombo Kilimanjaro itaanzia hapo.
Okay.
Ndio.
Sawa, ise poleni. Na pengine dada mpaka anafariki, kuna changamoto zote ambazo mmebadilisha kwa disiaga maana kuhusu mumewe nini?
Yaani kwa kweli kwa upande sijaipata changamoto wa dada akasema labda ana shida kwenye ndoa yake au ana shida nini au mdogo wangu hapa unanishaurije. Hajaituambia kama ana shida katika familia yake.
Okay. Sawa, na mpaka anafariki alikuwa anafanya kazi kwenye shirika gani maybe?
Sister alikuwa anafanya kazi NMB tawi la airport.
Oh.
Na huyu mwingine ni afisa mtendaji Gongo la Mboto. Ndio.
Pole sana. Mimi nakushukuru and pole sana pia my brother.
Asante sana, asante sana.
Pengine tungetamani kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Straton Masawe.
Okay.
Ndio.
Scarton.
Straton au Stan
Star Stani.
Masawe.
Sawa, bana, hapa tuko maeneo ya Tabata Kinyerezi lilipotokea tukio la dada kukabwa mpaka kufariki na mumewe. Chanzo kikisadikiwa kwamba ni pombe tu, mumewe alikunywa pombe zikampitiliza, na imekuwa ni kawaida yake akinywa pombe zinakuwa zikimpitiliza. So tunatoa pole kwa familia nzima, lakini pia hii ni kwetu sisi vijana wote ambao tunapenda starehe mbalimbali, tuhakikishe kwamba starehe zetu hazivuki mipaka. Jitahidi sana kucontrol starehe zako. Starehe ya siku moja isije ikagharimu maisha yako yote. Mimi ni Kasamalo.